Naitwa George Segaimbi. Ilikuwa tarehe 27 kuwa na mpira wa Taifa Stars na Guinea. Mpira ulikuwa wa muhimu kweli, tena wa muhimu kabisa. So Tanzania tu ilikuwa inajua kama hiyo mechi inachezwa, ilikuwa labda Afrika nzima. Maana ni mashindano nilimuona hata siku ya ufunguzi hata rais wa FIFA alikuwa pale. Sasa mchezo ulivyokuwa unachezwa ilikuwa ni saa 4 kwa na Guinea, ambao mchezo ili uishe kabisa mwangalia hata uchambuzi, alafu ulikuwa mchezo muhimu ambao tungeshinda tungequalify kuingia robo finali. Sasa tulikuwa tunaangalizia Mundimanga kwenye ukumbi wa Emiri pale Mundimanga, unajulikana ni ukumbi maalum maalum kabisa. Mpira ulivyoisha ulisha saa 6. Mpira pale unaisha. Sasa sisi wa Mrukumbo ya chini waga tuna meneja wa pale waga na wewe ni wa Mrukumbo ya chini. Sasa tulikuwa watu sita tunamsubiria meneja afunge hesabu tushuke wote, maana mwezi kumwacha mtu ambaye mnaenda sehemu moja. Yaani tunamsubiria afunge hesabu. Mtendaji wa kata Veronica Maton akapita naingia na watendaji wake akiwemo na mgambo mmoja ambaye anaitwa Mvukie. Akapita anakuja pale akagonga akasema sisi ni wazurulaji. Mimi nikajitetea kamwambia leo mlikuwa ni mpira na inajulikana ni mpira, hata OSS msaidizi alikuwepo, ameondoka nyumbani, lakini yeye mwenyewe hata yeye ukimuuliza anakuambia kama ni kushika hata yeye wangeshikwa. Yeye hata OSS alisema mpira umeisha, yani leo ilikuwa inajulikana kabisa ni mpira. Kwa hiyo watakiwa tuwashike, kama labda kuna Warundi humu, sheria ya Warundi inajulikana, ingebidi warudishwe wapi? Nyumbani kwao. Sasa yeye Veronica Maton huyo mtendaji wa kata akatupeleka kituoni, tukalala kituoni. Ila kwa nadra kabisa ya Mwenyezi Mungu, mtu mmoja alibahatika labda kuingia na simu. Aliingia na simu, mimi nikampigia diwani wa kata, nikamwelezea, ila hicho niumiza sana, ilipigwa simu na mtu fulani kwenye wizara akasema, aisee, nyie mko ndani, lakini ingekuwa George Segaimbi hayumo, aisee nyie msingeingia. Sema yule mama ana beef na George. Shida ilichoniumiza ana beef na mimi kwamba mimi niko Bennett na diwani wa kata na kwamba eti nilimsaidia kwenye kampeni. Sasa mimi ninachojua mtendaji wake yuko kwenye mamlaka ya wizara inayotawala dola, yani chama kinachoongoza, na chama kinachoongoza ni CCM na rais ni wa CCM. Sasa hii mimi yani inamuhusu nini kwamba nilimsaidia diwani wa kata kwenye kula, kwenye kampeni wakati diwani wa kata mwenyewe ni wa CCM? Hiyo kitu mimi iliniuma. Mpaka juzi alikuja hapa katibu wa wilaya wa CCM, nilimwambia issue na mpaka sasa hivi anaijua na wote wanajua. Hata sasa sema ingekuwa ni yeye asingetulaza hata ndani, tungeondoka nyumbani, lakini yeye aling'ang'ania kwa sababu bifu kwamba mimi nimo na shida. Yule mama ampendi diwani hata kidogo, na hata ofisi mpaka sasa hivi ya diwani iko hapa hapa, lakini walikuwa wameandikapo jina la kwamba ni ofisi ya mganga wa kata, lakini inajulikana very important ni ofisi ya diwani. Mpaka juzi amekuja katibu wa CCM wa wilaya kuikagua, akuta ofisi hajapewa, na mbunge alishaiongelea na ofisi afanyeje apewe, kwamba wakimchelewesha kumpa ofisi wanachelewesha maendeleo ya kata, na ndio issue anaoiframe kwamba wacheleweshe maendeleo ya kata ili ikifika miaka 5 hamna kitu kilichotendeka, ionekana kama hajafanya lolote ili asiendelee na uongozi. Lakini diwani yuko sawa, yuko vizuri, wala hana shida na watu.
Haya, huyo ni muhanga ambaye alikutwa na kamata kamata ile na akapigwa ndani. Kama ulivyosikia yeye mwenyewe kaeleza mwenyewe kilichomfanya mpaka fanyeje ajikute yuko ndani. Na kuna taarifa zingine amezisema yeye mwenyewe kwamba hata wenzake walipigwa ndani kwa sababu walikuwa naye. Kama wasingekuwa naye basi wasingepigwa ndani. Sasa huyu ni mmoja kati ya wale wananchi ambao wanakutana na kashikashi hizi kutoka kwa mtendaji wa kata ya Kabanga, Bi Veronica Maton. Mtawala huyu. Sasa pacha wa pili huyu hapa.
Huyu mtendaji wa kata Veronica Maton, watu tumeenda kuangalia mpira, tulivyotoka tu akafika akakamata watu baadhi walala kituoni akawapeleka mahakamani, na inavyosemekana mahakamani huko aliwaambia watendaji wa vijiji kwamba asiandike barua za nini za mizamana, ila target kubwa ilikuwa inatafuta vijana wa karibu na mheshimiwa diwani. Maana tangia hapo, yani tangia kwenye kampeni, yani kuna baadhi ya vijana wa mheshimiwa diwani walikuwa wanaangaliwa vibaya, mpaka sasa hivi kuna baadhi ya vijana wakiwa na shida kwa mtendaji wa kata hawezi wakapata.
Mpaka ilifikia hatua kwenye kura za maoni alipopita mheshimiwa diwani, mtendaji wa kata kujisikia vizuri. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanaenda pale wanaomba msaada, labda kwenye zile fomu za NIDA wasainiwe, nasema nendeni kwa Hafizi atawasaidia. Na mpaka sasa ni target kubwa ilikuwa target kwa vijana wake, na mimi nikiwemo, japokuwa sikutaka jina langu lijulikane. Lengo lilikuwa tukamatwe tulipe kila mmoja 150,000, sio 50,000 tena.
Kwa mfano kama juzi watu wako kwenye mpira, kweli alikuja kawavamia na alivamia watu wako kwenye mpira, baadhi ya vijana. Basi kwa sababu hatukuendelea kufuatilia, lakini walio wengi aliwakamata kamata tu, tena mida ilikuwa bado haijafanya nini, haijafika ya kusema kwamba maki mtu saa 3 ana ruhusa ya kutembea, lakini wengine alikuwa anawakuta mpaka kwenye nani, kwenye majumba yao. Kwa mfano Jumatano kuna baadhi ya miji aliyoingia akakuta wako wanakula vyakula, akasema jamani, muingie ndani ya nyumba. Sasa mtu yuko kwenye nani, kwenye yuko na familia yake, unakuta umevamia. Kwa kweli kuna wakati mwingine hata serikali ije iangalie, maana huyu mtendaji anapotaka kunanili, anapotaka doria au anatangaza kwa watu, wanasema kwamba jamani, muda fulani tutakuwa na doria. Basi kama utakuwepo wale wahalifu, basi ndio ieleweke kwamba kuna wahalifu. Lakini hii ya kuja watu watano wawili wako kwenye mpira eti nimewakamata, kwa kweli hiyo sio vizuri. Kwa hiyo na huyu mtendaji inabidi wamrudiepo na mgambo wake. Kuna kipindi alisema kwamba watu wa Mundimanga nitakuja kuwakomesha, tutakula sahani moja nao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa Mundimanga kwa kweli tunateswa.
Mtendaji kwa mfano kama sasa hivi akinikuta nimekaa hapa kwa huyu baba, anaweza akanichukua akanipeleka akasema wewe mama ni mzururaji, kujitetea anasema wewe hukunisomesha na kisomo, nimesomeshwa na baba yangu na mama yangu. Nyie mliposoma mlikuwa hamjui kisomo kimetoka wapi. Na hakika kuwapeleka kwa sababu popote hamuwezi mkanipeleka popote, maana yake mimi nimesomeshwa na baba na mama. Kwa hiyo tunanyanyaswa kwa kweli. Kama serikali mtafute jinsi ya kutusaidia. Kwa hiyo kama mimi mwanamke mimi nateseka, mimi siwezi nikakubali kugaragazwa wakati na ume wangu, na ume wangu anagaragazwa kama hana mji wake. Kwa hiyo mtusaidie kama viongozi wa serikali. Sisi tunanyanyaswa kwa kweli. Yeye hajali cha asubuhi wala mchana wala jioni. Utakapokuta ni hapo hapa na kukamata. Kwa sana tukwambia sisi hatukumsomesha. Anakwambia uende kujiripoti ofisini. Na ofisini usipoenda au ukiwa umeugua, yeye anakuandikia twende mahakamani. Na akikupeleka kituoni, kituoni wanamwambia hivi ni vitu vya kusuluhisha hapa, unishie hapa hapa, anakwambia hamna. Kwa sababu Yesu anasema hatukumsomesha sisi. Ndio maana tunanyanyaswa.
Kwa hiyo ninyi wananchi wa hapa Mndimanga mnapenda nini kifanyike juu ya huyo mtendaji wa kata?
Sisi tunapenda angalau ahamishwa aende na angalau madhehebu mengine. Na afadhali tunaweza tukapata kanafuu. Kwa sababu akibaki hapa hatuwezi tukakubali kuongozwa na mtu ambaye hatuelewani.
Mimi kitu ambacho kinanikera kwa huyu mtendaji wa kata, tumekaa naye muda mrefu, lakini amefanya kazi mbalimbali, lakini imefika mahali sasa hivi amekuwa kero. Sasa kwa wakina mama, sisi kama wakina mama tunaoenda kutafuta, unajua unaishi wewe peke yako pamoja yani na watoto, unatafutia watoto sana sana wajane wale wanawake ambao wafanyeje, wale wanawake ambao hatuna wanaume, yani una watoto. Sasa huyu mama mtendaji wa kata huyu ambaye ndo Veronica Martin, kazi yake kwa mfano kama mimi niko na kazi yangu, niko nafunga, yani ni abaya kutafutia watoto, ni kagorosa kadogo kutafutia watoto. Anaweza akaja, akifika hajali kwamba wewe una nani, yani hajali kitu chochote kwamba wewe huku unatafutia watoto. Yani anasema mimi niko kazini. Ukimuelezea jamani, mimi niko natafutia watoto, asema hamna, acha ujinga, mimi naukamata kwa sababu hamkunikusomesha, mimi lazima nipambane na nyie. Sana sana eneo la Mndimanga, anasema mimi nitapambana na Mndimanga waliomchagua Bwana Hafiz. Wana vielele, sijui tuna vielele gani, tulikuwa tuna sijui kama serikali, kiongozi wa serikali kama anaweza kaingia mambo ya nani ya siasa au ya chama. Basi kwa hiyo ndio hivyo, hiyo mama anatutesa na tunyanyasa kweli.
Poleni sana wananchi wa Mndimanga kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera, mnakutana na mambo hayo ya mchaka mchaka. Utawala nao bana ukizidi kidogo, watawaliwa nao huwa wanafikia wakati wanajisikia vibaya. Kwa hiyo wanaomba usaidizi, wasaidiwe kwa kile ambacho kinaendelea ili wanaoweza kupumua, wanywe maji. Sasa kama umemkuta mtu anafunga grocery anataka kuondoka nyumbani, kwa nini mkamate? Na unaona kabisa alikuwa kazini.
Anafunga aende nyumbani, alafu namkamata. Kuna shida gani ya kumkamata mtu? Namfahamu, hili ni eneo lake la kazi, anafanya kazi yake vizuri, amemaliza kazi zake, anafunga ili aondoke, mwisho wa siku nakuja namkamata. Aya, ili iweje? Unategemea nini hapo baada ya kumkamata? Kuna mambo mengine ambayo yanafanyika fanyika kidogo ya walau mambo fulani. Sawa, hao ni wananchi wakizungumza, hasa wakieleza yale ambayo wanakumbana nayo ndani ya kata ya Kabanga kutokana na mtawala. Maana huu ni utawala sasa. Unaweza ukasema ni uongozi. Kuna tofauti kati ya uongozi na utawala. Huu tunaweza tukasema ni utawala. Huyo ni pacha wa pili ambaye tumemsikiliza akizungumza. Sasa pacha wa tatu huyu hapa.
Kwa majina naitwa Hafizi Abdul Habibu Abdalla. Mtendaji wa kata kiujumla, wananchi wangu wa Kabanga haelewani nao kabisa. Wananchi karibu wote hawamuelewi kabisa, kwa sababu utendaji wake wa kazi muda mwingine anatumia nguvu pasipo sababu, na muda mwingine anavunja hata na sheria. Ya hilo ndo nalolijua. Sio kunidodosa tu, hata kipindi cha kampeni katika sera ambazo nilizitumia na ndo zilinifanya nipate kura nyingi, niliwaambia kwamba mtendaji wa kata ikiwezekana nitamhamisha Kabanga, kwa sababu kero zake zilikuwa kabla hata sijaingia kwenye udiwani. Alikuwa ananyanyasa watu, anawapiga kwenye masoko, yani yeye alikuwa ni mbabe tu mpaka sasa. Kwa hiyo unyanyasaji hajauanza leo, kabla hata sijaingia. Na sera mojawapo nilikuwa nikiomba kura kwa wananchi nikisema kwamba nitahakikisha mtendaji anaondoka iwapo ataendelea kuwanyanyasa. Kiujumla mpaka sasa hivi inavyoonekana, wananchi kama vile wanaona labda nimeshindwa kazi, lakini si kwamba nimeshindwa kazi. Taratibu zinafuatwa za kikazi, mwisho itafahamika, kwa sababu mi napenda haki na sipendi mtu aonewe. Na kuna siku alienda mara ya mwisho, alienda alifanya operesheni zake, akakamata fimbo za pool table, ambalo hilo pool table nilimpa. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye ni mlemavu amepata gauti, nilimpa ili angalau awe anapata pesa za maisha. Lakini hizo fimbo nasikia zilitumika kupiga watu usiku, na fimbo moja wapo imevunjika. Lakini mimi mpaka leo sijamfuata kumuuliza kwamba ile fimbo yangu imevunjika au za nini, kwa sababu lile pool table kiujumla nilimpa yule rafiki yangu. Nilikaa kimya, najifanya kama sijaona wala kusikia, lakini mambo yote anayoyafanya hata vyombo vya ulinzi Kabanga vinajua nini anachokifanya.
Mbali na kulifikisha kwenye vikao vya baraza la madiwani, kuna hatua zingine umeshazichukua kama kukutana na mkurugenzi ambaye ndio mwajiri wake kumweleza swala hili?
Mimi mkurugenzi kama mkurugenzi sijawahi kumfuata. Niliyemfuata ni afisa utumishi. Nilimwambia kweli kabisa ndani ya ofisi yake kwamba binafsi ninavyoona mimi na mtendaji wangu wa kata hatuwezi kufanya kazi, kwa sababu kwanza haniheshimu, ananidharau kabisa, na alishatamka maneno mabaya mbele za watu, na baadhi hata madiwani wenzangu wakimsikia akitamka kwamba mimi naitwa Kilaza, naitwa mjinga mmoja, ndo majina yangu ambayo yeye ananiita.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi sasa, licha ya kwamba umeshazungumza na afisa utumishi, umeshazungumza kwenye baraza la madiwani, kutoka kwako sasa tutegemee nini kwa ajili ya msaada wa hao wananchi?
Ya, taratibu bado zinaendelea taratibu, kwa sababu kama nilivyokuambia siwezi kuamua mimi. Lazima kama ni kamati ya maadili itakuja Kabanga kufanya utafiti kwa wananchi pamoja na baadhi ambao wameathirika kuhusu mtendaji wangu wa kata. Baadaye maamuzi yatafanyika baada ya kujua ukweli na wao, lakini ukweli uko wazi kwamba mtendaji wangu sio mstaarabu, hana adabu, hata watu wazima anawatukana, anawajibu vibaya kwa sababu yeye ni mtendaji.
Na kuna ambao baadhi wamekuwa wakikamatwa na kupelekwa polisi, na umetajwa kwamba umekuwa ukihusika kwa ajili ya kwenda kutoa dhamana, na kuna faini kwamba wanapigwa shilingi 50,000. Pengine umeshawahi kufuatilia kwamba hii shilingi 50,000 ambayo wanatozwa inaenda wapi?
Kwa kweli sijafuatilia inakwenda wapi, ila ninavyojua kama wanalipa wanapaswa wapate risiti na wao. Lakini hilo swala la kumdhamini mtu, kweli kuna kijana mmoja ambaye hata kipindi cha kampeni alinisaidia sana. Sasa alipokamatwa alikosa mtu wa kumdhamini wa karibu. Walikuwa na imani kwamba naye anaweza kaa hatiani, lakini nikaamua kujitolea kwenda kumdhamini kwa sababu ni mwananchi wangu na kwenye kampeni alinisaidia. Kwa hiyo kumdhamini mwananchi si kosa, kwa sababu na mimi ni mkazi pia wa Kabanga na nina haki ya kumdhamini yoyote ambaye atakuwa na matatizo iwapo atakuwa ni mwananchi wangu wa Kabanga na namtambua. Mimi ninachoeleza wananchi wangu wawe na subira, kwa sababu hakuna maamuzi yanayotakiwa Kwa haraka, kwa sababu watu wanasema mwenda pole, simba mwenda pole ndio mla nyama. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji subira, waendelee kusubiri, haki itapatikana tu, kwa sababu hakuna haki inayokimbia. Haki yote itapatikana, itachelewa lakini itapatikana. Waendelee kusubiri tu.
Haya, wananchi mnaombwa kuendelea kuvumilia, kuvuta subira, kila kitu kitakwenda sawa. Na huyo ni diwani wa kata ya Kabanga Bwana Hafiz Abdallah, wakati akizungumza moja kwa moja naye pia yanayomkuta ndani ya kata hiyo ya Kabanga, yeye pamoja na mtendaji wake. Sawa, kikubwa zaidi wananchi, kama mlivyoombwa, ni kuendelea kuwa wavumilivu, lakini muendelee kutoa pia ushirikiano kwa viongozi wenu wawili wote, diwani pamoja na mtendaji wa kata, kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Unajua maendeleo hayawezi yakaenda pasipokuwa na umoja. Kwa hiyo lazima kuwe na umoja kati ya mtendaji na diwani pamoja na ninyi wananchi pia mshirikiane nao kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Sasa pacha watatu kwenye hili furushi, huyu hapa.
Sasa kakaangu, utaratibu wa kuongea na mtumishi nafikiri unatambua. Mimi ni mtumishi wa serikali, nina dhamana, nina nafikiri tafuta kibali kwa mwajiri wangu kuongea na mimi sana. Na vile vile pia na sasa hivi nina majukumu mengine, nipo kwenye majukumu yangu ya kazi, na nifikiri kwamba utaratibu wa kiongozi au utaratibu wa mwajiriwa au utaratibu wa mtumishi una utaratibu wake wa kuongea naye katika media. Kwa hiyo nikuombe, fanya utaratibu wote, wasiliana na uongozi, fika ofisini utapata taarifa.
Ndio. Kwa hiyo sasa hivi uko wapi?
Sasa nafikiri tumeshaelewana. Niko kazini. Hicho sio tatizo, yaani tatizo ni hilo. Wewe ni media, si ndio? Ninachokuomba, fuata utaratibu. Nenda kwa mwajiri, uchukue kibali, uje uongee na mimi. Wewe nenda kupata kimemo, njoo ofisini kwangu upate taarifa.
Utaratibu upi sasa?
Njoo na kimemo, una kibali cha kuruhusu wewe kuongea na mtumishi wa serikali. Niongee. Naomba nikwambie kitu kimoja. Umenielewa sasa? Nafikiri kama vile tuna kitu ambacho hauelewi. Si ndio? Naomba nikueleweshe. Mimi ni mtumishi wa serikali na dhamana ya serikali. Kuongea kwenye vyombo vya habari ni mpaka nipate kibali kwa mwajiri wangu. Umenielewa? Na wewe kuingia kwenye taasisi lazima upate kibali kwa mwajiri. Kuombe, tafuta kibali kwa mwajiri, njoo upate taarifa.
Kwa hiyo mwajiri ni yupi tunayemzungumzia hapa?
Nifikiri kwamba kama mimi mtumishi wa serikali nafikiri mwajiri wangu unamfahamu. Hebu tafuta utajua mwajiri wangu ni nani.
Kuna tuhuma ambazo zimeibuliwa hapa na wananchi wanakulalamikia kwamba unawakamata wengine, unawapiga hadharani na nini, unawakamata.
Kaka, sikiliza. Nimekwambia nina dhamana ya serikali. Mimi ni mtumishi wa serikali. Kuna mtu ana malalamiko, kuna sehemu maalum au kuna sehemu husika za kutoa malalamiko yao. Umenielewa? Lakini pamoja na hilo ni kwamba kama kuna lalamiko limekuja ambalo unatakiwa kuitikia, kama ninafanya kazi za serikali, niko ndani nafanya kazi za serikali, unatakiwa kufuata utaratibu kwamba ujue utaratibu ukoje, unakwendaje. Sasa katika utaratibu wangu nitoa utaratibu wa serikali, niomba upate utaratibu, utafuta kibali, sio uongee na mtumishi, wala hakuna shida, kuwa na amani.
Kibali tunakitoa serikalini au tunakitoa wapi?
Sasa nafikiri hebu ufanya mawasiliano, uambie kwamba mtumishi wa serikali anaongea kwa kibali kipi. Yaani hilo nifikiri kwa sasa hiyo ni kazi yako sasa. Kwambia hivi, tafuta mwajiri wangu akupe kibali cha kuongea na mimi.
Sasa kwa hili ni mtafute mkuu wa wilaya au nani?
Kaka, sasa unaniuliza maswali mengi sana. Kwani mwajiri wangu nani? Unataka mwajiri wangu, yaani unahisi nani? Kwa hiyo nienda kueleza. Kuna kipi ambacho hujaelewa labda unataka nikuelekeze? Kipi ambacho unataka nikuambie kwamba unahitaji nikupe maelekezo ya kwamba mimi nimeshakwambia nina dhamana ya serikali. Serikali unaifahamu, unafahamu kwamba serikali. Mimi ni mtumishi. Kwa hiyo nikuombe kuongea na media sikatai, lakini nahitaji upate kibali cha mwajiri wangu. Full stop, ndio hicho. Na kaka, niombe upate utaratibu, na sio utaratibu wa kuongea na mimi kwenye simu. Ni kwangu pita, kama kuna kibali niambie, yani niambie, wala haina shida, nitakupangia siku sababu hata leo unaweza ukaja na ratiba, lakini kama hauna kibali siwezi kukupa taarifa yoyote.
Basi nisaidie kibali nakipata wapi ili nije nacho?
Hebu mtafute labda, tafuta kiongozi wako muulize vibali huwa wanapata wapi vya watumishi. Kaka, nikuombe utafute utaratibu, wala hakuna shida, kuwa na amani kakaangu.
Sasa utaratibu ndo
Yaani nitakupa ushirikiano wa 100% ukiwa na kibali cha kuongea na mimi. Kwa mwajiri wangu atakuelekeza.
yupi?
Umenielewa? Nenda kwa mwajiri wangu atakuelekeza. Nina mwajiri wangu. Yaani mimi naongea, yaani mimi ni mtumishi tu.
Okay.
Sina nanili.
Sasa sawa, ndio.
Umenielewa? Nina kanuni, nina sheria zinaniongoza. Kwa hiyo nikuombe kwamba pata utaratibu.
Kwa hiyo hapa afisa mtendaji, kwa hiyo nimtafute Waziri Jafo au nani?
Pata utaratibu.
Utaratibu wa kumtafuta Waziri Jafo.
Basi siku njema kaka.
Haya, hayo sasa. Mimi baada ya kutoka kwa wananchi moja kwa moja nikasema hapana, yawezekana wananchi wanamsingizia mtendaji. Sasa ikabidi moja kwa moja ninyoke mpaka kwa mtendaji. Baada sasa ya kufika ofisini kwake, bahati mbaya sikumkuta. Ikabidi sasa nivute waya kumtafuta mtendaji wa kata Bi Veronica Marton ambaye umemsikiliza akizungumza. Sasa wakati namtafuta kumuuliza kuhusiana na hali hiyo ya malalamiko ya hao wananchi, alichokijibu ndicho hicho ulichokisikia, msikilizaji wa Radio Kwizera FM. Sasa na mimi nikasema asante kwa majibu yako, licha ya kwamba hakuwa wazi kuniambia kwamba kibali nakitoa kwa nani. Sasa pacha wa tatu, pacha wa nne huyu hapa.
Huo ugomvi tuache, kesi iko kwenye nani, baraza la maadili. Kwa hiyo tuliache kwanza.
Yaani mpaka nazungumza hivi.
Nimekuambia sosi mimi naijua. Sawa. Nimekuambia sosi naijua ni diwani ambaye hamtaki mtendaji pale kwa interest zake za kibiashara. Kwa hiyo mimi hilo sizungumzie kwa sababu tayari tumewapeleka kwenye kamati ya maadili.
Haya, sawa. Baada ya hapo nikawa nimemtafuta huyu pacha, na huyo ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ngara Bwana Aidan John Bahama, nikihitaji kufahamu kama taarifa hizi anazo. Kumbe taarifa nazo, lakini kikubwa zaidi alichokizungumza ni kama hicho ulichokisikia kwamba taarifa hizo zipo, lakini ziko kwenye kamati ya maadili, na kama alivyoeleza kwamba kuna kutokuelewana kati ya mtendaji pamoja na diwani wa kata ya Kabanga. Sasa baada ya hapo pacha anayefuata huyu hapa.
Taarifa hii naisikia kwa mara ya kwanza kutoka kwako nani mtangazaji, na mimi nitafanya ufuatiliaji kujua hali halisi iliyopo kwenye ground ili kujiridhisha, lakini niseme kwamba kwa ujumla diwani ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, diwani wa Kabanga na madiwani wote.
Ndio.
Kwa hiyo ni mshauri Mheshimiwa Hafidhi, diwani wa Kabanga, kama kuna changamoto anakutana nazo katika kufanya shughuli zake kama diwani, aweze kufika ofisi za Chama cha Mapinduzi kwa mwenyekiti na katibu wa chama ili waweze kumsikiliza. Hiyo ni namba moja. Lakini kwa upande wa malalamishi ya wananchi, wananchi kama wanalalamika, wanasema mtendaji anawaonea. Mtendaji yeye yuko chini ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ngara, anaitwa Aidan Bahama. Kwa hiyo kama kuna malalamishi na ni ya ukweli na sio uzushi, ni washauri wananchi wanaolalamika waende moja kwa moja ofisini kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ngara waweze kumwelezea kero zao. Lakini kwa maana ya kutengeneza mazingira mazuri ya kibiashara ya miji ya mpakani, mimi kama mbunge wa jimbo la Ngara ningelipenda kuona maeneo yote ya mipakani hasa Kabanga na Rusumo yanafanya kazi ikiwezekana usiku kucha. Miji hiyo ina ulinzi wa kutosha kwa maana ya jeshi la polisi. Miji hiyo kuna mgambo wa kutosha, na miji hiyo ni miji ya kibiashara inayokuwa kwa kasi na iko mipakani. Kwa ninaposikia kwamba kuna amri ya watu kutotembea kuanzia saa 4 za usiku, unless kuwe na maendeleo mapya yaliyojitokeza ama kuwe na sheria ndogo ndogo zinazozuia watu kutembea usiku kuanzia saa 4 eneo hilo, nikijiridhisha kwa kumtafuta mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ngara. Lakini mimi kama mbunge ningelipenda kuona wananchi wanafanya biashara usiku. Mtu akitaka kununua nyanya hata saa 5 za usiku anaenda kununua nyanya. Mtu akitaka huduma yoyote usiku, akitaka chumvi aenda kanunue. Hilo ni eneo la kibiashara. Mtu akitaka madawa, akiumwa hata saa 8 za usiku, saa 9 aende pharmacy akanunue dawa. Ukimzuia mtu atembee barabarani, basi watu waanze kuruka hewani, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mimi kama mbunge nitafuatilia kujua hali halisi iliyopo, na kama kweli ni kweli watu wananyanyaswa, wanaonewa, naomba niwape pole. Lakini nitakaporudi kutoka bungeni nitafika tena Kabanga kuweza kusikiliza kero za wananchi. Lakini wakati huo, kwa sababu mimi nitachelewa kuja, washauri wenye malalamiko kama ni wananchi waende ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ngara na mheshimiwa diwani na viongozi wote wa chama waweze kutumia chaneli za Chama cha Mapinduzi kufikisha malalamishi yao.
Wananchi matumaini wanaweka kwako ili kuweza kuwasaidia, kwa sababu kuna ambao baadhi wanalalamika kwamba wanapigwa mpaka na makofi hadharani. Sasa kwa hili pengine unalitolea kauli gani?
Kama nilivyokwisha sema, mtu akipigwa kofi anaenda jeshi la polisi kushtaki, kwa sababu hiyo ni assault, ni shambulio. Mtu yeyote aliyeshambuliwa aende akashitaki jeshi la polisi. Kwa hiyo sitaki kuamini hicho unachokisema kwamba watu wanapigwa makofi, kwa sababu pia mimi nilikuwepo Kabanga wakati wa kampeni, zilikuja kesi kama hizo tulizisikiliza. Kwa hiyo ni vizuri pia tutumie taratibu za nchi zilizopo. Mtu akipigwa makofi aende jeshi la polisi akamshtaki aliyempiga makofi. Kwa hiyo kutoa kauli yoyote, kwa sababu jambo hilo lina mamlaka za utekelezaji ambazo zinatakiwa zifanye kazi. Mimi kama mbunge ninawashauri wananchi wangu, nitakapokuja nitakuja kuwasikiliza kero zao, lakini kama kuna mtu ameshambuliwa aende jeshi la polisi akashtaki, au aende mahakamani akashitaki. Kama kuna tukio lingine, huyo au wa Chama cha Mapinduzi akiwepo diwani, nimewashauri waende ofisi za CCM za wilaya. Lakini mimi niahidi tu kwamba ningelipenda nisikie mwenyewe kutoka kwa waathirika badala ya kusikia kutoka redioni moja kwa moja. Kwa hiyo naomba niahidi tu kwamba nitakapokuja nitakwenda Kabanga, nitakutana na wananchi, nitayasikiliza hayo.
Haya bwana, wananchi wanakusubiria kuja kusikiliza kero zao, kwa sababu umezungumza mwenyewe kwamba utakuja kusikiliza kero zao. Lakini pia wananchi mmeshauriwa sasa, kwa wale ambao tayari wameshatandikwa makofi au kipigwa, basi moja kwa moja nenda jeshi la polisi kashitaki kwa ajili ya kupata msaada, kwa sababu hilo ni shambulio ambalo tayari umeshambuliwa na kiongozi wako. Sasa huyu ambaye tumetoka kumsikiliza ni mbunge wa jimbo la Ngara Bwana Ndaisaba George Ruhoro, wakati nikizungumza naye pia katika swala hili zima ambalo limekuwa na mlolongo huo kuanzia kwa wananchi, kwa diwani, mtendaji, mkurugenzi pamoja na mbunge mwenyewe.